Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, ni msafara wa JUDAI DA'AWA GROUP, jumuiya ya dawa ya Uislamu, ambao msafara huu ulianza kutoka jana na tukaweza kulala sehemu ya Maungu baada ya kuwa tumefika time ambayo ni ya curfew, na alhamdulillah nilikuwa tumefuatwa na ndugu yetu Ishaq Sasaka ili kuja kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mazingira unavyoyaona, hii sehemu ni sehemu ambayo ni kaunti ya ni Kitui County, kijiji cha Ikutha, unaitwa Ikutha. Unavyoona tumeingia hapa, tunavyoingia tunaingia msikiti mkubwa ambao ndio msikiti mmoja peke yake katika kijiji hiki. Kwa hivyo yale ambayo tutayakuta hapo utaweza kuyaona wakati tutayarekodi, na wewe utaweza kufuatilia zaidi biidhnillahi alkarim, ikiwa tunaanza kumhoji ndugu yetu na wale wahusika wenyeji wa hichi kijiji ili tuweze kuelewa kitu gani kinaendelea katika kijiji cha Ikutha. Kwa hivyo karibu uone yale ambayo tutaweza kukumbana nayo katika msafara wetu huu. Shukran wa jazakumullahu khair.
Hiyo ndio mandhari yenyewe, msikiti huko kama msituni vile, jambo la kusikitisha sana. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaykum.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Nini madrasa hiyo?
Hao wanajenga madrasa.
Mashallah.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri kama nilivyokuelezea kwamba tunaingia katika kijiji cha Ikutha katika kaunti ya Kitui tukiwa na ndugu yetu Ishaq Sasaka. Tumefika kwa huu msikiti, unaona ni vijijini kabisa, ni kama ni mwituni na ni sehemu ambayo ina watu wengi tu. Nafikiri wenyeji wataweza kutueleza zaidi kulingana na msafara huu. Ndugu yangu Ishaq Sasaka, ni muda maalum wa kuweza kutuelezea kuhusiana na kijiji hiki, ikiwa labda ni sehemu unaijuaje, ndio kwenu ama ni vipi, na ni kitu gani ambacho tunahitajika kwa muda huu wa sasa tuweze kukiangazia kwa umma ili waelewe kwamba ni mambo gani ambayo wamekosa kuyafanya. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume kwa viumbe, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hii ni kijiji cha Ikutha ndani ya Kitui County, ambaye huu ndio msikiti peke yake ambaye uko hapa katika kijiji hiki cha Ikutha. Na kijiji hiki cha Ikutha ni maeneo ya nyumbani, ingawa kuna distance kidogo na nyumbani, lakini ni katika maeneo ya nyumbani hapa.
Naam. Aiwa.
Lakini changamoto ambayo kinapatikana katika maeneo kama haya ni sehemu ambayo imebeba population kubwa sana, kama utakavyoona siku ya kesho tukiingia katika dawa rasmi katika soko hapa ya Ikutha, Utaona kweli population ya watu ni kubwa sana, ina maana watu ni wengi sana, lakini shida na matatizo ambayo yako ni kwamba katika jamii za hapa bado hawajapata dawa ya kuja msikitini.
Naam. Naam. Ndio.
Wengi wenye kuswali hapa ni wale ambao wamezaliwa katika dini, wengine wafanya biashara ambao wanatoka sehemu mbalimbali kuja kufanya biashara zao hapa.
Naam.
Nadhani kuna ustadhi wetu hapa ambaye ndio anashikilia msikiti kama huu ambaye ni wa hapa Ikutha.
Naam.
Tungependa kufahamu jambo la kwanza katika msikiti wetu kama huu, ambaye huyu ni ustadhi ambaye mara kwa mara anapatikana katika msikiti huu, jamaa ya asubuhi na jamaa ya dhuhuri na asri, ni watu kiasi gani ambao wanapatikana kuja kuswali?
Naam. Naam. Afwan, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Akha, jina lako ni nani?
Asa.
Hassan. Hassan nani?
Hassan Mulu.
Hassan
Mulu.
Mulu.
Mudu.
Mulu.
Mulu.
Mulu. Mashallah. Wewe ni Mkamba bila shaka.
Mimi Mkamba.
Ni mkazi wa hapa Ikutha?
Mimi ni mkazi wa hapa Ikutha.
Umezaliwa hapa?
Sijazaliwa hapa, nimezaliwa Mtomo.
Umezaliwa Mutomo. Mashallah.
Si mbali sana kutoka hapa kwenda Mutomo.
Si mbali.
Si mbali. Okay, mashallah. Na umeslimu ama umezaliwa katika Uislamu?
Mimi nimesilimu.
Umefanya kuslimu. Una muda gani kutoka uslimu?
Niko na miaka 3.
Uko na miaka 3, mashallah. Na kutoka uslimu mpaka sahihi, umeweza kujifundisha dini labda?
Alhamdulillah, nimeweza kujifundisha dini, nikafanya kazi kwa dawa, nikakutana na wengi, nikawaambia mazuri.
Naam. Naam. Mashallah.
Qurani inasema chenye uko nacho kidogo msaidie mwenzako, juu siku ya mwakemo utakuja kuulizwa mwenzako hakuwa anajua kitu na wewe ulikuwa unajua na hukumwambia.
Naam. Allahu Akbar. Naam. Ndio.
Kwa hivyo mimi ndo nabeba dhambi. Mimi nikafanya kazi kwa dawa, nikaambia yenye niko nayo kidogo nimeweza kugawia wenzangu, na inshallah nitaweza kufanya kazi kwa dawa.
Mashallah. Naam. Mashallah khair. Huu msikiti unaitwaje?
Msikiti ni wa Ikutha.
Unaitwa tu Masjidi Ikutha.
Ikutha.
Mashallah. Na wewe ndio imamu hapa kwa ufupi?
Mimi hapa nakaa hapa ndani.
Unakaa hapa ndani.
Nakaa hapa ndani.
Okay.
Mimi ndo nasafisha.
Oh, ni msafishaji msikiti nini? Mashallah. Hemu tuelezee hali kamili ya msikiti huu na kijiji cha Ikutha. Mwanzo katika tathmini yako, Ikutha ina watu kama wanaweza kufika kama wangapi hivi Ikutha nzima?
Alhamdulillah, watu hapa wameweza tuseme wakati wa asubuhi unaweza pata watu kama 10 au ni wenye wamezaliwa kwa dini, wengine wakasilimu.
Naam. Ndio.
Wakati wengi tunakuwa na watu wengi ni wakati wa masoko.
Wakati wa soko.
Wakati wa masoko ndo watu wanakuja masoko hapa, tunakuwa na watu kama 20, 30, mashallah.
Ndio.
Wakati wa magharibi, ishai, tunakuanga na watu kidogo 7 hivi, yani wenyeji wa huko.
Naam. Na watu hapa Ikutha, Waislamu kwa Wakristo, unaweza ukasema sasa kama wanaweza kufika kama 1000 ama ni vijiji, ni tuseme kama nyumba ngapi hivi zinaweza zikafika nyumba ngapi kulingana na tathmini?
Kulingana na tathmini ni kama tuseme 40, 20 hapo.
Nyumba.
Nyumba.
Kwa hivyo ni kijiji kikubwa.
Ni kijiji kikubwa.
Ni kijiji kikubwa, kimebeba population kubwa ya watu, imebeba population kubwa sana ya watu.
Lakini hali dhaifu zaidi ni kuhusiana na swala zima la Uislamu. Uislamu ni wachache sana, kwa maana hazifiki hata nyumba 5 za Uislamu, hazifiki.
Ni wachache. Sifiki.
Subhanallah.
Wengine ni Waislamu lakini wanafaa sasa wafunzwe kuingia msikitini juu wao wanaswali nyumba na nyumbani. Ni Waislamu haswa lakini hapo kuna madrasa mashallah sasa hii inaendelea pale ndani.
Kuna madrasa hapa ina wanafunzi wangapi?
Haswa sijajua ni hesabu lakini wako around 10 na kitu hivi mashallah.
Mashallah, barakallahu fik. Nafikiri tuko katika kijiji cha Ikutha kama tunavyoelezea ndugu zangu katika iman, lakini hali ambayo inaonyesha udhaifu mkubwa ni hali ya Uislamu. Hii ni dalili kwamba sehemu kubwa sisi kama Uislamu tunalazimika kuweza kuifanya dawa, kwa sababu hapa tulipo Ikutha, nafikiri Sheikh Isaac, kutoka Kibwezi mpaka Ikutha ni kama kilomita ngapi?
Naam. Kutoka Kibwezi mpaka hapa Ikutha ni almost because tunatumia almost 30 minutes, dakika 30 kutoka Kibwezi mpaka hapa.
Naam, mpaka hapa.
So ina maana si sehemu ya mbali, ni karibu sana hapa.
Naam. Lakini maala asaf ni kwamba Kibwezi kwenyewe tumefika tukaona wanaoswali sio wenye asili ya